That one you can get it in the book of Matthew,
Utapata katika kitabu cha Mathayo
chapter 25,
mlango wa 25
verse 14 to 30.
mstari wa 14 hadi 40.
Then you can also read the book of Luke,
Utasoma pia kitabu cha Luka
chapter 19,
mlango wa 19
verse 11 to 29.
mstari wa 11 hadi 29.
Another way of us serving God
Njia nyingine yetu sisi kumtumikia Mungu
is through sharing the gospel of Jesus.
ni kupitia kushiriki Injili ya Yesu Kristo.
Sharing the gospel of Jesus.
Ni kushiriki Injili ya Yesu Kristo.
And this is through evangelism.
Na ni kupitia kwa uinjilisti.
Like our pastor was telling us that you normally have monthly evangelism.
Mchungaji wetu akatuambia kwamba kila mwezi nyinyi mko na uinjilisti.
So that is one act of serving God.
Hiyo ni njia moja ya kumtumikia Mungu.
And you can make that evangelism to be very exciting and very enjoyable.
Unaweza fanya uinjilisti kuwa ya msisimuko na ya kufurahia.
Not just a matter of going there, anataka uokoke, nataka kupatia Yesu maisha yako. No, that is some somehow an act of approaching somebody.
Ukienda na kusema kuanza kuamrisha, nataka umpokee Yesu, nataka uokoke, hiyo ni njia moja ya
That is one way of harassing somebody.
hiyo ni njia moja ya kumharass, kuharass mtu.
But you can make it more lively.
Unaweza kuifanya iwe ya kufurahia.
If you are 100 members the way you are,
Nyinyi mko 100 jinsi mlivyo,
you can say next time we are going to evangelism,
mnasema mwezi ujao tunaenda katika uinjilisti,
let everybody come with a loaf of bread and a packet of milk.
basi kila mtu akuja na mkate na maziwa.
So as you go to that house to evangelize,
Mnapoingia katika nyumba yetu kufanya uinjilisti,
leave there a packet of bread and a packet of milk and bread.
mwache pale mkate na maziwa.
Now those people will never forget you.
Hao watu hawatawasahau.
They will say that servant of God who came to us and they gave us a packet of milk and a loaf of bread.
Watasema watumishi wa Mungu walikuja hapa wakatupatia mkate, wakatupatia maziwa.
And even they may follow that act of kindness and come to the church where they were given a packet of milk and a loaf of bread.
Kwa sababu ya matendo hayo mazuri, utakuta kwamba watawafuata kanisani.
You can even buy a box of biscuits.
Unaweza nunua pia biskuti.
So after you have given the word of God,
Baada ya kupeana neno la Mungu,
give every member of that family a packet of biscuits of 5 shillings.
patia kila mtu katika jamii hiyo basi biskuti ya shilingi 5 tu.
They will never forget that act of kindness.
Hawatasahau matendo hayo ya huruma.
So we can evangelize in different ways.
Tunaweza kufanya uinjilisti kwa njia tofauti.
And then we can also serve God by living a holy life.
Tunaweza kumtumikia Mungu kwa kuishi maisha matakatifu.
Living a holy life.
Kuishi maisha matakatifu.
That is, you can get it in the book of 1 Peter chapter 1,
Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi 16.
verse 15 hadi verse 16. You can also read the book of Leviticus,
Utasoma pia mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 26.
chapter 20 and verse 56. It's talking about living a holy life.
Inaongea kuhusu kuishi maisha matakatifu.
So we serve God by living a holy life.
Tunamtumikia Mungu kwa kuishi maisha matakatifu.
And a holy life is not something the pastor will give to you and tell you, now this is holy life, can you live it?
Maisha matakatifu, mchungaji hawezi kukupatia maisha matakatifu akwambia kwamba maisha matakatifu ndio haya, chukua, anza kuishi.
Or the leaders of the church will not tell you, now this is a holy life, can you live it?
Ama viongozi wa kanisani wakwambia kwamba haya maisha matakatifu ndio haya, chukua, anza kuyaishi.
That is a command from God.
Hiyo ni amri kutoka kwa Mungu.
Be holy because I am holy.
Kuwa mtakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu.
And the Bible says, without holiness, no man will see God.
Bila utakatifu hautamuona Mungu.
So we must live a life of holiness.
Lazima tuishi maisha matakatifu.
You should not pretend to be holy on Sunday,
Usijifanye kwamba wewe ni mtakatifu Jumapili,
but on Monday up to Saturday when you are met on the streets of Bombolulu,
ukipatikana kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi ukipatikana katika mtaa wa Buruburu,
you are just a different thing.
wewe ni mtu mwingine.
But when it comes to Sunday, you look like an angel.
Ukija Jumapili unaonekana kama malaika.
So can you be angels from Monday up to Sunday?
Basi kuwa malaika kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
The lifestyle of Jesus was a life of holiness.
Maisha ya Yesu yalikuwa maisha matakatifu.
And another way we serve God is through our tithe and our offerings.
Njia nyingine ya kumtumikia Mungu ni kupitia Sadaka zetu.
Which I know all of us do that.
Najua kwamba sote tunafanya hivyo.
We need to give every time we come in the house of the Lord, we give our tithe, we give our offering.
Lazima tunapokuja katika nyumba ya Mungu tutoe zaka zetu, tutoe sadaka zetu.
And this is something which comes from your heart.
Hii inatoka katika moyo wako,
It's something which is written in the Bible.
iko katika Biblia pia,
That bring all the tithes to the house of the Lord.
kwamba leteni zaka zote katika nyumba ya Bwana.
So don't come in the house of the Lord empty-handed.
Usikuje kwa nyumba ya Bwana bila kitu.
Pray that God gives you something to bring in the house of the Lord.
Omba Mungu akupatie kitu leta katika nyumba ya Mungu.
Because whatever you are giving helps the ministers to continue with the work of God.
Kile ambacho tunatoa kinasaidia wahuduma kufanya kazi ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Then another way we serve God is being faithful in small things.
Njia nyingine ya kumtumikia Mungu ni kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo.
Being faithful in small things.
Kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo.
Serve God even when no one is watching you.
Mtumikie Mungu hata wakati Mungu hakuoni.
Don't wait the pastors, the leaders are around then you are going to do what you're supposed to do.
Usingojee wachungaji, viongozi wakiwa karibu ndio unaanza kufanya kazi ya Mungu.
Serve God in small things.
Fanyia Mungu kwa mambo madogo madogo.
We had a brother in my church where I used to fellowship,
Nilikuwa na ndugu kule kanisani kule ambapo nilikuwa nashiriki,
and he was doing something so unique for the church compound.
alikuwa anafanya kitu cha kipekee katika lile shamba la kanisani.
But in the end of it, this brother was blessed.
Baadaye ndugu huyu alibarikiwa.
At night, when the dogs are passing around the compound,
Usiku wakati mvua zinapitapita, nini hutendeka?
what normally happens? When you wake up in the morning, what do you see in the compound?
Ukiamka usiku unapata nini? Mbwa zikipitapita kwa shamba lako, ukiamka usiku unapata nini? Eh? Kinyesi vya mbwa.
So you get the feces of the dog around the church compound.
Utapata vinyesi vya mbwa pale katika kanisani pale.
So the work of this brother, every morning on Sunday,
Kwa hivyo kazi ya ndugu huyu kila asubuhi Jumapili angekuja,
he will come with that dustpan,
alafu achukue ile fagio
yes, and collect all the feces of the dogs
na vinyesi vyote vya mbwa angechukua kuokota
and dispose them where they are supposed to.
na kuvitupa pale zinastahili kuwa.
And through that small thing that he was doing,
Na hiyo kitu kidogo alichofanya, Mungu alimuinua.
God lifted him up. And something funny, nobody ever imagined dogs normally walk around the church compound.
Na cha kushangaza, hakuna yeyote aliyefikiria kwamba mbwa hutembea pale kwa compound.
So the other day, this brother got a transfer
Kwa basi kuna ndugu alipopata uhamisho
and went to another place.
akaenda mahali pengine.
Now, the next Sunday when he was not there,
Basi Jumapili iliyokuja alikuwa hayupo.
the compound was full of those feces of the dog.
Basi kanisani kulikuwa kumejaa vinyesi vya mbwa
And nobody was able to do it.
na hakuna yeyote angeweza kutoa.
The pastor would come and wonder now, who will do this work? Nobody was volunteering to do that work.
Mchungaji alikuja akashindwa sasa nani atafanya hii kazi.
And brothers and sisters well dressed.
Hakuna yeyote kujitolea kutoa hizo vinyesi. Kwa ndugu, kwa dada, wameng'ara masuti na matai.
They are just walking, kila mtu anapita hivi kando, anaingia kanisani.
Eh.
Anapita kando, anaingia kanisani. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You can see such a type of work.
Basi angalia kitu kama hicho.
So the small things you do, somebody may not notice.
Mambo madogo madogo unayofanya mtu hawezi kuyatambua,
But in your absence,
lakini unapokosekana
people will wonder, who was doing this kind of work?
wataanza kushangaa, kwani ni nani aliyokuwa akifanya hii kazi?
So let us serve God even in small things.
Tumtumikie Mungu hata kwa mambo madogo madogo,
Whatever you see somebody do, even just arranging the chairs, the church chairs the way they are.
hata kupanga kanisa, kufagia vitu vidogo dogo tu kanisani.
These are small things.
Haya ni mambo madogo.
If I ask any of you, our pastors, please stand up.
Mchungaji, simama.
Tuambie nani alipanga hizi viti. Anasema hajui.
You.
So anybody can tell me who arranged these chairs.
Nani ataniambia ni nani alipanga hizi vitu leo?
So you just come in a Sunday service or in a church gathering,
Unakuja kwa ibada Jumapili ama kwa mkusanyiko,
the way you have just come like this.
jinsi tumekuja leo, tumeingia kanisani, tumekaa kwa hiyo kiti.
You have entered the church, you have sat on that chair. You don't even bother to know who arranged the chairs, who slept in the church, who arranged
Hiyo kanisa? Ni nani alifagia? Nani alitengeneza?
Learn to appreciate the small things that you do.
Jifunze kushukuru vile vitu vidogo vidogo unavyofanya.
Or when you come and find a place set ready for anything and you are not there,
Ukute mahali pamefanywa vizuri, pametengenezwa na huko pale,
don't start what?
Usianze kutoatoa makosa makosa.
You move around and touch the chair
Unatembea unaguza unaguza viti na
and then you start looking at na nani hii kwa nini hazikupanguzwa?
Kwa hivyo nilikuwa nataka na kuongea.
Or maybe to any kind of yourself, ukachukua kitambaa upanguze kiti chako na ukae. Kwanza atapanguza kile cha jirani.
Una ubinafsi, unapanguza chako lakini ya jirani unataka kupanguza.
Na kwanza hata hukupanga. Na tena unataka uulize nani hakupanguza hiyo. Praise the Lord.
Amen.
So let us do the work of God. Let us give faith in those small things.
Lazima tuwe waaminifu kwa haya mambo madogo madogo.
Let's read the book of Galatians chapter 6 verse 9.
Wagalatia 6:9.
Somebody who has got it can read it for us. Galatians chapter 6 verse 9.
Galatia 6:9 inasema,
Simama.
Kwa sauti, kwa sauti. Wewe ni msichana mdogo. Sauti.
Wagalatia 6:9 inasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
Don't grow weary of doing good.
Tusichoke
If you don't faint.
Tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia.
Ecclesiastes chapter 9 verse 10.
Mhubiri 9:10.
Ecclesiastes chapter 9 verse 10.
Mhubiri 9:10.
Nasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima kutoka kuzimu uendako wewe.